Na labda kwa kumalizia labda nimwambie Richi Adore, haya maswala waliyapanga watu watatu, watu watatu kwa wanne. Tumeelewana? Naomba nirejee tena, haya maswala ya kuibiwa mimi pesa zangu yalipangwa na watu watatu kwa wanne, lakini hawa watatu ni wahusika zaidi kuliko huyo mtu wa nne. Mtu wa tatu ni yule ambaye kijana niliyepewa na agent, nikaambiwa nimfanye kama mtu wangu, nisafiri naye, wakatupigisha mapicha, mapicha wakayasambaza mitandaoni, nionekane mimi mbaya, lakini mimi sitokuwa mbaya. Labda niongee bayana sasa hivi, agent na huyo mtu wako Bakari, voice zake tutaziforward hapa. Kapanga mipango na yule kijana ambaye nimepewa na Richi, na Richi na yeye ndo alikuwa kiongozi akiongoza hilo baragumu la kuibiwa mimi pesa zangu. Manake mimi nilikuwa sana zaidi nilikuwa nikimsikiliza yeye Richi, na Richi alikuwa akiniambia mau kesho utapelekwa UN sijui hivi na hivi na hivi, kinyoko kimenyokoka, hali ya kuwa hashiriki kwa kitu chochote huko. Tumeelewana? Wakaniambia nikalipe fedha benki $2,000. Nimeenda kulipa fedha benki $2,000 na risiti hizo hapo. Jamani, risiti nitaziachia hapo chini watu wazione. Nimelipa $2,000. Hiyo ya kwenda kulipa benki tu $2,000, sawa sawa na milioni 5 kama si zaidi ya hapo. Jamani, mnionee huruma, hata kama mbaya, hata kama sipendezi kwa watu, hata kama kuna watu wananichukia, lakini hii ni haki yangu na nitaipambania mpaka nijue mwisho wake. Milioni 21 si pesa kidogo jamani kwa Tanzania. Mwenyewe ningefanya maisha yangu kwanza, nilikuwa na appoint, yani nilikuwa na hiyo pesa yangu, nilikuwa na mambo mengi nilikuwa nataka kuifanyia mwenyewe, lakini kwa uongo wa Richi Adore na kwa mambo aliyoyafanya huyo Bakari ambaye nimepewa na huyo agent na huyo kijana ambaye nimeletewa na Richi, yani walishirikiana wakanzidi nguvu, walinizidi nguvu kusema la ukweli. Pesa washachukua, washatumia, washagawana, zishakwisha. Jamani, huyu kijana ambaye kanipa agent, agent yenyewe anaitwa ni Yahaya. Huyo agent anaitwa ni Yahaya na voice yake chini nataka niizungumze Yahaya. Nikimaliza voice hii tutatuma na ushahidi wa Beka alivyokuwa akipanga na huyo kijana wa Richi Adore wakipanga mipango ya kuniibia pesa zangu. Mimi nilikuwa sina habari wala sikujua kinachoendelea chochote. Tumeelewana? Mpaka ninaibua hizo pesa sijui kitu gani kinaendelea kati yangu. Mimi niko Nairobi na pesa zimeibiwa Nairobi na kesi nimefungua Nairobi. Yaani haya masuala yote yamefanyika huku Nairobi. Tumeelewana? Kuibua pesa, kurushwa kwa hizo picha, kufanywa kila kitu, mambo hayo yote yamefanyika Nairobi. Tumeelewana? Sijui, naomba nizungumze kwa sauti watu wafahamu. Haya masuala yote mnayakuta mitandaoni, mnayaona mitandaoni, yamefanyika Nairobi na nimeibiwa pesa Nairobi na kila kitu kimefanyika Nairobi. Nikisema hivyo kila kitu kwa watu wazima atakuwa washaelewa. Hakuna kitu ambacho kimefanyika nje ya Nairobi, hakuna. Mambo yote yamefanyikia huko. Na mimi uamuzi niliochukua baada ya kufanyiwa hivyo vitendo vya kinyama na vya wizi, nimeenda kushtaki kituo cha polisi na narabii zao. Hawa watu watakapopatikana popote watakamatwa. Na wamekimbia huko huko baada ya kuiba hizo pesa, wengine wamekimbia huko huko Kenya, wapo Kenya mpaka leo hivi ninavyokuambia, wapo Kenya mpaka hivi sasa hivi ninavyokuambia, wapo Kenya, na mimi niko Nairobi na tunawafuatilia na watakamatwa. Manake mwisho wa siku huyo Beka ataenda tu kugonga pasipoti yake. Asipoenda kugonga pasipoti yake atataka tu kutoka huku Nairobi ama atoke huku Kenya aende zake Tanzania ama nchi nyingine. Hapo ndo atakapokamatwa, ndo tutakapoanza na hapo. Kwa hiyo natuma uthibitisho wa haya ninayozungumza, musikilize hiyo mipango ambayo walikuwa wakiipanga ya kuniibia fedha zangu. Wizi wakubwa hawa wakishirikiana na Richi Adore. Kwa Richi Adore kujifanya anafanya kazi UN, kujifanya yeye balozi. Ana ubalozi gani? Kula yake inamshinda.
Yaani umemwambia kwamba nishampigia au alivyokuambia mpigie ukamwambia nishampigia? Yaani kama alikuwa mimi nataka mimi asijue kama mimi naye tumeongea lolote kuhusu kwamba yeye unakuja huku. Yaani umemwambia kwamba nishampigia au alivyokuambia mpigie ukamwambia nishampigia? Yaani kama alikuwa mimi nataka mimi asijue kama mimi naye tumeongea lolote kuhusu kwamba yeye unakuja huku.
Kaka, sasa nimefikiria tena mara nyingine huku, kwa sababu tufanye jambo kwa uhakika kwamba hii pesa nisiitume kama ulivyosema, ili tuondoke nayo kesho. Alafu wewe nikirudi hapo pesa sijaituma, ushanifahamu? Kwa hiyo kesho nitapokuwa tumeenda wote, akisema alete kiasi fulani, namwambia mwambie Mau. Mau, kwa hiyo anapotoa yeye mwenyewe anakupa wewe, wewe unaingia mle ndani unasema akasema tukalipe kwa namba hii benki, tunaenda benki, unaitia kwenye namba yako. Tukitoka pale tunachukua risiti, tunajifanya tunarudi tena pale pale, tunafanya tena hivyo hivyo bana. Haya, tunaomba tukalipe sehemu fulani, ushanifahamu? Tukitoka hapo tena tunaendelea kwenye risiti, umeelewa? Tukishaitia hapa tunaona ah, okay, basi hapa fresh. Lakini kwa kusema kwamba hapa nitie humu sasa hivi, ile kesho utataka kuiona kila time kila time, itakuwa ni shida. Hebu tulia, acha pressure. Mimi ndio maana nakwambia ukifanya pressure ile jambo litakuwa tena haliendi. Mimi ninapokuelekeza ni kwa sababu hii pesa tukienda nayo kesho utamwambia, mimi leo nitamwambia sasa pale kwenye M-Pesa amefunga, okay. Nitamwambia mimi hapo hapo M-Pesa amefunga, lakini kesho tuenda kulipa, tutaangalia muda atakaotuambia. Sasa yeye atakaposema okay, tunapoenda benki, sisi tunaenda pamoja, ndio inakuwa ni njia rahisi zaidi, hawezi kukufikiria wewe chochote wala mimi kunifikiria chochote. Lakini ukianza tena pressure mbio mbio, hey, pesa hiyo pesa haihitaji pressure. Twende taratibu, mimi nishafika mbali na narudi. Nisikilize. Hebu naomba nisikilize ninachokuelekeza mimi. Ninachotaka mimi kwamba ile kesho ile, hata kama ile pesa anayo mwenyewe mkononi, tutakapomwambia bana, tumwambia tukalipe benki kwa namba hizi hapa, tupe pesa yote tukalipe. Kwa maana, kwa sababu mimi leo kaniambia vipi hapo? Kaniambia kwamba wewe si pesa zilipwe kwa awamu, kwa sababu awamu moja ilipwe ndo masuala ya visa, awamu nyingine ilipwe kwenye masuala ya vipimo. Sasa kwa nini usichukue zote? Ndio maana kwamba hata yeye mwenyewe anakuwa anafikiria, lakini sasa cha msingi sisi tushamuweza. Wewe tuliza pressure, cha kufanya kesho tukienda nazo. Mimi ile njia nilokupa ni nzuri zaidi, kwamba wewe hata kufikiria chochote wala mimi hata nifikiria chochote, kwa sababu tutakuwa tushafika benki na pesa tunazitia benki, anatuona. Sasa pale benki pale tunapofanya tunaenda benki ndo tunatia kwenye M-Pesa. Unanielewa ndugu yangu? Mambo haya taratibu ndo nakuwa. Kubakia kwake yeye ni shida, na tukienda naye ndo ataamini zaidi. Kwani shida iko wapi? Mimi nimekwambia tunaenda kwenye benki ambayo kuna M-Pesa. Hiyo ndo tunavyofanya sisi, akili yetu yote tutafute benki yenye M-Pesa. Hata kama pale tushaondoka, hata kama tushaondoka tumabaya tushuke hapa, tunataka kulipa hizi pesa pale, tunaenda zetu sisi tunasikiliza za majibu. Pia sio shida kwa sababu tayari ipo M-Pesa pale, tunatia pesa kwako, natia pesa kwangu. Imeisha hiyo. Kwa sababu sasa hivi nikizitia ndo kama vile unavyosema, atasema pesa hizi hapa. Haya, kwenye kulipa kule sasa atataka sijui nani, lakini ukienda benki hajui chochote benki. Mimi ndo najua, nakwambia mwanangu.